Unaweza kuwa mzuri usitongozwe, wewe mwenye sio mzuri akatongozwa. Mtu anaweza akaja na kwambia anakupenda lakini anakuchora tu.
Eh. Mm.
Na mtu ukichukua mwanaume wangu inabidi ujipange yani. Sisi tunapatikana Buyenzi, Distrande, kwenye duka ambalo linaandikwa Jobe Collection.
Mm. Mm.
Utakutana na mtoto mzuri anaitwa Signora, atakupokea vizuri.
Signora. Mm.
Jisikie tu uko huru kwenye duka letu.
Mm. Hivi nikija hapa naweza nikapiga picha na wewe nikamfano nikija.
Usiogopi.
Du, aisee bana tunakuja tunapiga picha.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakuletea update zote za kimichezo na zile za kijamii pamoja na burudani, yani ukiwa nazungumzia muziki, filamu. Bana, tupo maeneo ya Buyenzi, hapa ni barabara ya 10. Kama unavyoona nyuma yangu hapa kuna mazagazaga ya nguo, yani unaona. Kwa hiyo hapa ni sehemu pekee ambapo unaweza ukapata mavazi ambayo ni ya kike na ya kiume kama sijakosea. Naona ni ya kike sana sana, ni ya kike. Na kama unavyomuona mrembo yupo hapa karibuni yangu pembezoni mwangu hapa, nitakwenda kuongea naye na yeye ndio atatuambia kinaga ubaga kuhusiana na duka zima hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Signora.
Signora, signorita bila shaka. Mzuri.
Kawaida tu.
Kawaida? Hamna, sio kawaida.
Kawaida.
Aya, niambie hapa tupo maeneo gani na duka hili linaitwaje?
Hapa tuko maeneo ya Buyenzi kwa barabara ya 10 namba 32, duka ambalo linaitwa Jobe Collection.
Mm. Jobe Collection. Na hapa mnauza vitu gani na gani?
Tunauza vitu vya tofauti.
Mm.
Tuna perfume, tuna kanzu, tuna mitandio, tuna nguo za kulalia, tuna masuvetma, tuna madira, tuna mambo tu mengi mengi ya tofauti mazuri.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Okay, na niona na nguo za ndani hizi nguo tunasema kama ni za siri. Hivi ambao wanauza nguo hizi za siri kuna kina baba huwa wanakuja kweli? Au ni wanawake tu pekee?
Wote wanakuja kwa tofauti.
Wote wanakuja. Na hivi kuna siri gani ya mtu kumnunulia labda mpenzi wake wa kiume anamnunulia mpenzi wake wa kike nguo za siri?
Mimi naona ni vitu vya kawaida kwa sababu kwa wapendanao kumfanyia kama mwanamke wako surprise au mwanaume kitu cha kawaida sana.
Mm.
Na mwanamke huwa anapenda sana surprise.
Mm.
Kwa hiyo ukishamuzia mambo kama hayo, unakuwa zaidi yani.
Okay. Mm. Unaongeza mapenzi. Du, lakini kuna baadhi ya wanaume huwa kama sisi hapo huwa tuna aibu. Ukinunua hii kitu kama hivi unampelekea, da, unasikia aibu.
Kwa mpenzi wako utakuwa aje na aibu? Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Haiwezekani. Na kuna wanawake wengine micharuko ukimnunulia sasa, hivi unaniona mimi malaya eh?
Atakuwa jielewi tu.
Mm.
Ila mwenye kujielewa naelewa tu.
Okay. Sawa sawa. Tukiangalia miongoni mwa wanawake ambao ni warembo, wewe upo miongoni mwao. Sasa hivi nataka ni tufahamu kwanza changamoto ambazo huwa mnapata wanawake warembo inakuwaga ni nini hasa? Kwa sasa kwenye usumbufu labda kutongozwa na nini na nini.
Kitu cha kwanza, hakuna mwanadamu anayekosa changamoto.
Mhm.
Kutongoza ni jambo la kawaida na kutongozwa sio uzuri.
Mm. Ah.
Unaweza kuwa mzuri usitongozwe.
Du. Inawezekanaje hiyo?
Inawezekana.
Mm.
Unaweza kuwa mzuri usitongozwe, wewe mwenye sio mzuri akatongozwa.
Eh. Labda mimi nilijua wale ambao wanatongozwa ni wale warembo sana ndio ambao wanatongozwa.
Ni bahati kutongozwa.
Ni bahati. Kwa hiyo hivi kwa mfano wewe ukiangalia kwa hesabu zako za haraka haraka huwa unatongozwa mara ngapi kwa siku?
Yangine masuala yanakuwa ni private.
Ah, ni private. Lakini wanatongoza wana. Na mfumo gani ambao unatumika?
Kutongozwa ni kawaida.
Ni simu au wanakujaga tu na Mm.
Kwa simu, kwa njia nyingi tu ambazo wanapita wanaume.
Mm. Na majibu yako yanakuwaga ni nini hasa? Unawajibu nini?
Yaani inategemea mtu anakuja kiaje.
Mm. Mm. Mfano anza akaja bana, mimi nakupenda kutokana na nini, naangalia kala yako nini, unaona kama yani unani kama unanifaa nini, vitu kama hizo.
Mtu anaweza akaja na kwambia anakupenda lakini anakuchora tu.
Eh.
Kuna mtu anaweza kuambia anakupenda lakini anataka kucheza na hisia zako.
Kweli? Sasa unamjuaje kama anakuchora?
Au si mtu mzima?
Mm.
Naelewa tu.
Unaelewa kwa ile misemo yake au unaelewa vipi?
Inategemea na jinsi atakavyokuja.
Mm. Kwa experience yako kuna labda tupe, kuna mwenye alikujaga hivi akafanya hivi hivi nikaona huyu hamna kitu.
Mengi siwezi kuzungumza.
Mm.
Yaani kwa sababu kila mtu yuko na changamoto zake.
Mhm.
Na wengine mambo mengi kama ya kutongoza, kupendana nini inakuwa ni private.
Mm.
Sio lazima utie kwenye mitandao wala nini.
Mm.
Mtu mwenye kujielewa unapaswa kufanya mambo yako private.
Okay.
Na nyinyi sasa wanawake warembo mara nyingi mwa mnapenda nini?
Kama kitu gani?
Mfano labda maisha mnavyopenda kuishi, vitu labda.
Kila mtu anapenda aishi maisha mazuri. Inategemea sana maisha unayapataje.
Hivi ugali wewe unakula ugali?
Chakula ambacho napenda sana.
Okay. Ugali huyu wa kawaida tu au ni ugali tu simple tu?
Ugali wa kawaida, wa muhogo yani.
Na unapika mwenyewe? Maana kuna ambao hamjui kabisa kupika, ila mko wazuri kwenye maeneo mengine huko ambayo hayajulikani.
Hawezi kuishi Buyenzi ukakosa kujua kupika.
Na mnasifika sana wasichana wa Buyenzi.
Haiwezekani. Hatusifiki kwa kupika tu, kwa mambo mengi.
Mambo mengi. Naam, umeniambia kwamba wanawake wa Buyenzi mmesifika kwenye mambo mengi, hususan kupika, umesema mpo vizuri. Mambo mengi tu. Hebu unaweza ukaniambia mambo mengine ambayo wanawake wa Buyenzi mnasifika nayo?
Tunasifika na mambo mengi ya tofauti. Kujua kupika hicho ni kitu cha kawaida, tunasifika mashallah, usafi, vitu vingi vya tofauti.
Kwa hiyo mwanamke wa Buyenzi hauwezi kuniambia ukasikia labda harufu sijui kama kikwapa nini, hauwezi ukamsikia.
Au wapi? Labda kwa bahati mbaya. Ila na sidhani, sidhani jua wako kivizuri zaidi.
Bahati mbaya. Makeup vipi kwenye upande wa makeup?
Kwenye upande wa makeup wako sawa. Wako sawa kabisa, wanapenda makeup, wanapenda kujiremba. Ukiwa tu mzuri unapaswa ujirembe. Mambo kama hayo yani.
Alafu kuna wadada wengine unakuta bana ndani unaweza ukaona kwa mfano amejifungua labda amezaa kwa chini ya godoro lake au chini ya kitanda kule kuna mazagazaga ametupa tupa kule, yani mengi afu machafu. Yani kuna nuka ndani kwake. Sijui huku Buyenzi vipi hapo.
Buyenzi sidhani, ila inategemea na sehemu zingine, lakini kwa Buyenzi hapana. Buyenzi kwanza tumelelewa. Kitu uswafi yani kitu uswafi kwa watoto wa Buyenzi hicho wamejaliwa alhamdulillah. Yeah.
Lakini mimi wanasikiaga watu wanaongea sijui kwa sababu unaweza kupita mitaa mingi ya Buyenzi maji maji nini haya nini, inaonekana ndani mpo vizuri ila nje hatari sana.
Kuongea sikuongea tu ni kawaida, hata unaweza ukaongea, kila mtu anaongea yake. Sasa ukifuata ambayo wanaoongea,
Alafu Buyenzi pia mnasifika kwenye mambo ya nani ya umbea. Umbea huku unaona ni suna sana. Mnapiga sana hizo.
inategemea, sio kwa watu wote.
Sio kwa watu wote.
Kuna mtu mwingine umbea ndo kazi yake. Na nchi zingine umbea unalipa.
Okay. Kwa hiyo umbea ni tuseme ni biashara, ni kazi.
Ni kazi kwenye kazi zingine.
Okay. Like Buyenzi sasa hizo hamna hizo.
Buyenzi au mambo hamna.
Hamna. Na tunasikia kweli watu wanagombana kila siku hapa. Sijui mama mdogo amempiga mama mkubwa, sijui nani kafanyaje huko.
Buyenzi au mambo ya umbea hakuna.
Kuchukuliana mabwana tena huko. Mko vizuri nasikia hivyo.
Asa mambo ya kawaida kwani?
Mambo ya kawaida kuchukuliana mabwana kweli. Ushamchukua, ushachukua wangapi?
Sijachukua bwana wa mtu.
Au hujawahi kuchukuliwa kweli?
Sidhani. Na mtu ukichukua mwanaume wangu inabidi ujipange yani.
Bado. Kwa matata sana.
Ujipange kabisa.
Mambo ni mazito upande wako huko. Ukiamua umeamua.
Niko vizuri.
Sawa sawa. Na kitu kingine ambacho wewe huwezi, hakuna mtu yeyote wa anaweza akakunyang'anya, yani kuchukulia kitu chako ambacho kiko kwenye maya yako. Kitu kingine tofauti na mwanaume. Kitu kingine gani ambacho mtu hawezi kabisa?
Kama kitu gani?
Mfano mtu anaweza kaja akakuongopea, akakudanganya, akakutapeli labda hivi kama hivi.
Sasa utaanzaje kunitapeli?
Wewe upo smart, upo vizuri.
Mimi nipo vizuri bwana.
Au unazijua na wewe mambo ya kutapeli watu, eh?
Mimi si mtoto wa mjini, wewe utamtapeli aje mtoto wa mjini?
Lazima. Sasa na kitu kingine bana, nimeambiwa kwamba Buyenzi vile vile nyinyi mpo vizuri sana kwenye hao ma diaspora, watu wa kutoka nje hao. Mpo vizuri sana, mnawachukua sana hao.
Diaspora, sasa utaishi aje una diaspora?
Wavakansie, mpo nao wengi kwenye simu zenu nasikia.
Inategemea.
Unamkuta dada yuko na wake watano hivi. Hata kwenye birthday hivi anashindwa amposti nani amwache nani.
Kwa mimi siwezi. Kwa mimi siko hivyo. Sijui labda kwa wengine, ila kwa mimi sipo hivyo.
Hapo hivyo. Nyie bana, yani nyie unakutana ni mnachezeaga mbali huko.
Popote unatia kambi, iwe Burundi, iwe wapi, iwe wapi. Popote unatia kambi.
Hivi mwanaume wa nchi gani ambao huwezi kabisa ukisikia huyu anatokea nchi fulani hauwezi ukadate naye hata kama ni Mrundi?
Mapenzi hayana hivyo.
Ana.
Unaweza ukasema hata mwanaume wa wapi siwezi kuwa naye. Lakini tafikia kipindi kwa sababu mapenzi hayaziwiliki. Hawezi kosa kumpenda mtu kwa sababu ni mtu wa nchi fulani.
Maana tunahuwa tunasikia sana watu wa Saudi, watu wa Dubai ndio watu wanalagai lagai sana akina dada, baadaye kuja anaoa, baadaye anamwacha. Ushasikia hizo?
Sio watu wa South wala Dubai wala wapi. Ni watu wote wapo hivyo.
Hapo
Inabidi tu uwe makini.
makini. Signorita, hebu Niambie labda mtu kwa mfano anatarajia labda kudate, anataka kumpenda mtu au anataka kupendana na mtu, azingatie nini? Kwa utaalamu wako ambao unajua wewe.
Kwa wataalamu wangu kwanza ambao mimi najua, kitu cha kwanza ambacho nakuaga na tia mwanzo. Kwanza mtu unategemea na wadate na mtu gani.
Okay.
Heshima ni kitu cha kwanza katika heshima ni kitu muhimu sana.
Heshima.
Mtu unategemea natoka na huyu mtu nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Yaani mtu kwanza kujiheshimu, afu na wengine ndio atakuheshimu.
Okay. Na vipi kwenye upande wa tabia? Kwa uangalia tabia kweli?
Tabia zinarekebishwa.
Okay. Hiyo ni kuangalia urembo, unaangalia uhandsome.
Unaona ukishakuwa na mtu katika mahusiano, siku gisi zinaenda, mnaenda mnabadilishana.
Okay.
Yeah.
Lakini cha kwanza lazima uangalie nani handsome au beautiful ni mrembo.
Mimi cha kwanza naangalia tabia.
Tabia ndio kitu cha kwanza unaangalia.
Yeah.
Okay. Wewe handsome uangalie kweli? Sasa unapendana na mtu unakutana pua lake hizi imeenda hivi sijui unaweza kupendana naye kweli?
Mimi uko sipo. Mimi naangalia tabia, ndio kitu cha muhimu sana.
Tabia tu. Okay. Sawa sawa, mimi nashukuru sana, lakini mimi napenda kwanza uniambie hivi nguo bei ya mwisho hapa ya chini bei ngapi hapa?
Kitu cha chini ambacho tuko nacho hapa, cha chini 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 sana, labda 10,000 ndio cha chini sana sana yani.
10,000. Ni nini hapa? Kitu cha 10,000. Okay. Hii ni perfume, mafuta ni nini? Maana mimi mshamba mwizi.
Bei ya mwisho ni 10,000.
10,000.
Pana hereni,
Hereni. Yuko wapi mbona siyaoni jamani?
ziko kule.
Hapo hapo. Kingine cha 10,000.
Hicho ndio cha bei ya chini hicho.
Hakuna kingine cha juu yake labda.
Cha juu yake si mnaenda mnashindana, wewe unaambia kwa bei ya chini.
Kitu kingine ambacho ni cha bei kubwa kuliko vyote ni kitu gani? Ni bei gani?
Mabegi
Mabegi. Ngapi mnauza?
60,000.
60,000. Yaani mkija na 60,000 yangu napata begi hapo. Vipi na kwenye upande wa nguo hizi za ndani, hizi za siri tunasema labda?
Kama hizi hapa 15,000 unabana tumbo hizi. Ndio za wakina mama.
Za kina mama ukitaka kubana tumbo kubwa lakini. Ile mbona hakuna za wale wasichana wadogo wadogo? Maana kama ni watu wazima wazima hapa naona. Jamani, ndugu watazamaji mnaona? Wakina mama, kina dada ambao mna matumbo. Hii hapa inawafai. Yaani unakubana kabisa, unakuwa kama unakuwa karembo karembo nini?
Inakubana kabisa hiyo.
Yeah. Hii ndio umesema 15,000. Safi sana.
15,000.
Ila hakuna kupunguza. Du. Hamna kupunguza kwani? Hii hapa mkija akija hakuna kupunguza kabisa.
Hamna kupunguza, ndio bei ambayo tumepanga.
Na hakuna aina nyingine ya nguo za ndani.
Pako zile
Okay. Na hizi ni bei ni hivi moja.
zile ni 30,000.
30,000. Bana ndugu mtazamaji, mimi siwezi nikakuachia hivi hivi. Lazima nikuonyeshe kitu ambacho unaweza ukaja hapa ukakinani ukajipatia mazagazaga haya. Ameenda shule nini? Haya ni mambo ya ndani. Sasa mbona hii ina kama inaonyesha hii. Hii ni ya ndani kweli hiyo?
Si design za tofauti.
Hii kweli watu wananunua kabisa, wanavaa hizi.
Wanapenda.
Du. Sasa hii mbona ionyeshi kabisa yani hiyo ipo kama nani?
Kama nini?
Yaani utazani ni ile nani ule wavu wa kuvulia samaki.
Kila mtu ana kitu ambacho anakipenda.
Alafu hii hapa. Hii hapa.
Na hizi ni nzuri.
Hii hapa mnauzaje hii?
Hizo 13,000.
Hizi ndio naona kama ni bei rahisi. Ndugu mtazamaji, ndio unakuja kuchukua hii hapa. 13,000, bei rahisi sana. Tumalizie sasa, tuambie tena address ya hapa ni wapi, mtu akikuhitaji hapa kuna namba za simu ambazo zipo?
Sisi tunapatikana Buyenzi Distrande kwenye duka ambalo linaandikwa Jobe Collection. Utakutana na mtoto mzuri anaitwa Signora, atakupokea vizuri.
Signora.
Jisikie tu uko huru kwenye duka letu.
Hivi nikija hapa naweza nikapiga picha na wewe nikamfano nikija.
Usiogopi.
Du, aisee bana, tunakuja tunapiga picha, lakini yuko na mtu wake, sijui kama anaweza kaongeza wa pili. Unajua wanaume hawaruhusiwi kwa wanaume.
Nipo kazini, anaelewa.
Anaelewa eh? Okay. Na umesema picha tunaruhusiwa kuja tunapiga picha hata kama siuzi, nimekuja tu nimempenda Signora, nataka nipige naye picha.
Kawaida.
Napiga picha afu naondoka zangu. Siku nyingine nikipata hela nakuja kununua. Si ndio hivyo?
Karibu sana.
Okay, namba za simu vipi?
75 159 182.
Yaani nikipiga na wewe ndio unapokea. Aisee, changamkia mchongo huyo. Unaweza Tukampindua shemeji, lakini shemeji, sorry shemeji. Hata kupindua. Hebu tuambie neno la mwisho sasa kwa kumalizia, tunamaliziaje? Unatuachaje kwa mfano? Unatuachaje?
Neno la mwisho napenda kuwashukuru sana kuona leo mlikuja kunitembelea ofisini kwangu.
Okay.
Nikuja kutupeane sapoti. Yaani sina mengi zaidi ya kuongea, ila asanteni, endeni salama na nyingine siku tena karibu.
Asante. Na ambao wanatuangalia waambie, na watazamaji wangu unawaambia nini?
Nawaambia wakaribie kwenye duka letu, wasiogope, tuna vitu vizuri vizuri.
Unapokelewa na mtu mrembo juu, usijifanye auoni hapo.
Asiogope yani.
Hauna zile za Kiswahili zile za pishie huko.
Anaanzaje kwa mfano? Sina. Kwenye kazi unapasha uwe
cool. Hivi mteja na wanasemaga ni mfalme?
Mteja ni mfalme, hata awe mtoto, awe nani, mteja ni mfalme tu.
Mfalme. Unatakiwa kumpa huduma zote.
Na heshima yake.
Lakini kuna zingine ambao huwezi kumpa bana. Sio zote.
Za ofisini lakini namhudumia.
Za nje ya ofisi huwezi. Kwa nini?
Siwezi tu. Sasa ashakuwa mteja, utampa huduma za nje ya ofisi aje?
Mtu anaweza kaja labda anataka story na wewe.
Tunazipigia ofisini.
Okay, yani unaweza kupiga story kabisa hapo, unampa mawazo, ulikuwaje mpaka ukafungua labda nini. Ndio unaweza kumwambia.
Namwambia tu.
Akija nyumbani
Nataka kujiendeleza kimaisha.
Akija nyumbani umpokee.
Inategemea.
Na mtu akitaka labda urafiki na wewe.
Kwenye urafiki sasa huko ndo hatari.
Asi urafiki tu wa kawaida, mambo vipi, poa, fresh nini. Basi tu. Shemeji hiyo hawezi kukataa hiyo. Mashosti, hivi unaga mashoga wewe?
Niko nao.
Shosti, upo wana wengi. Unaga zile za wanakuaga na yaani maneno wanatoa kule wanakuletea nini?
Kama maneno kuhusu.
Wanaweza kwa mfano wamepata tukio, kuna tukio labda kuna fulani kagombana na fulani, wao halimuhusu, alikuhusu hata wanakuja kukuletea.
Hapa kwenye ofisi yangu mambo kama hayo hakuna.
Hamna. Hata nyumbani.
Si niko nje ya ofisi. Kwenye ofisi yangu hayo mambo hamna kabisa.
Lakini watu wanakuletea vitu kama hivyo.
Hapa ni amani tu. Wananiletea, lakini hapa kwenye ofisi yangu mambo kama hayo hakuna.
Na vitu gani ambavyo wao mnapenda kuzungumza sana mkiwa nao?
Mengi tu ni yetu yanatuhusu.
Okay.
Kimaisha.
Mapenzi ya mzungumzo.
Mapenzi yako tu ana.
Unaacha kama
Kuna muda atatufanya kama uyaoni.
Platform Show. Platform Show.